Kupitia app yao kimeweka hadharani majina yafuatayo ambayo ya wachezaji ambao hawatoendelea ndani ya kikosi hicho katika msimu wa 25-26. Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Baba Jeni bye bye Yanga Afrika. Dr. Khalid Aucho, Baba JJ, Baba Jeni bye bye. Stephane Aziz Ki, Baba Jeni bye bye. Kennedy Musonda, rafiki yako sana wewe mpwa.
Naam.
Jonas Gerard Mkude, kwa heri ndani ya Young Africans.
Top striker.
Ambaye anatajwa huenda akaenda Singida Black Stars.
Akarudi wapi? Nani?
Mkude anatajwa.
Mkude. Kwa Mkude kwa kikosi Singida na namba kweli pale. Haya majina ambayo wamepewa mkono wa kwaheri, ilikuwa ni saa Yanga kuachana nao mpwa.
Ya, kuna classification ya watu watano ambao wametangazwa kuachwa.
Ndio.
Kama Aziz Ki kaondoka kwenye klabu kwa taratibu ambazo zinafahamika. Yes, ukimtoa yeye ambao ameondoka kwa taratibu ambazo zinafahamika, hao wengine mimi naweza kudeclare kwamba walikuwa wanastahili kupewa mkono wa kwaheri kwa sasa. Performance yao, availability ndani ya uwanja ilikuwa imekuwa ndogo sana.
Yeah.
Yaani muda ambao unapaswa kuwapata ndani ya uwanja unakuwa ni mara chache. Mtu ana undergo injury leo, baada ya wiki mbili tena injury, unamkosa mechi 4 5.
Yeah.
Yes, na kama Aucho wamemheshimisha pia na walimwandaa kuachana nao kwa sababu baada ya mkataba wake wa miaka miwili wa mara ya kwanza walikwenda na extend mwaka mmoja moja. Kwa hiyo ukisha double yani mara moja moja mwaka mmoja moja mara mbili, maana yake kwanza umempa heshima ya utumishi wake. Lakini kwa Musonda, Musonda ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga kwa sasa. Mdogo wangu Mkude, yeye kubaki kwake ingekuwa ni majaliwa tu, yani ile bahati ya mtende kuota jangwani, kwa sababu takwimu za msimu huu ndo zimemkataa totally kwa 100%. Unapocheza katika mechi 30 unafanikiwa kucheza mechi 4, chini ya dakika 200 kati ya dakika 2700 ya mechi 30 kwa dakika 90 90. Ni ngumu sana, na aina ya klabu aliyopo ni klabu ambazo kila mchezaji wa huku pembeni anataka kuperform kwenda pale. Kwa hiyo wana uga wa kumpata mchezaji mwingine mzuri zaidi ambaye anaweza kwenda kufit katika nyakati hizi. Kwa hiyo ukimtoa Aziz Ki, hao wengine wote inaweza kuwa wamedeserve huku kuachana na Young Africans.
Kuachana na Young Africans.
Yes.
Zuberi, kwa namna ambavyo kama alivyozungumza teacher, yeye mtazamo wake anaona walistahili kuondolewa kulingana na viwango vyao, lakini hawa wachezaji tukiwachukua kwenye ligi yetu bado wanayo nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kucheza.
Wanayo nafasi kwa sababu ukiwaangalia kama Aucho, Chama, Mkude, ukimwondoa Aziz ambaye yeye aliondoka kibiashara kwa maana transfer, sio? Hawa hawakuwa na mchango wa ziada kwa Young Africans. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya ushindani uliokuwepo Young Africans kwenye nafasi wanazocheza. Lakini pia kwa mfano hata Aucho Halid mchezaji mzuri sana, lakini ukiangalia Yanga ishacheza bila Halid mechi nyingi sana kwenye msimu. Tayari unaweza kuonekana pia mchango wako wa ziada hauonekani kwenye timu. Clatous muda wa kucheza alikuwa hapati, akicheza anafunga na nini, lakini hata asipokuwepo hakuna maswali. Tafsiri yake huna mchango wa ziada. Sasa tukirejea kwenye swali lako, je, ziko timu ambazo zikiwatumia hao wanafaidika? Zipo.
Kwa mfano Simba,
Kwa mfano Simba nani wanamchukua mtu kama nani? Halid.
Khalid Aucho
Anaweza kana mchango. Ana mchango.
Anapata nafasi
Anapata nafasi ya kucheza. Swala linakuwa mchango wa ziada wa mchezaji, sio nafasi ya kucheza peke yake.
Anacheza nafasi gani ya Zuberi pale?
Nani?
Khalid Aucho Simba.
Nafasi gani? Halid anacheza nafasi gani? Tujue nafasi anayocheza ili ujue.
kiungo mkabaji.
Ndio, yani nani kiungo mkabaji?
Kwa maana yani umchukue Ngoma na Halid.
Kuna Yusufu Kagoma pale.
Wewe unachukua nani?
Kagoma.
Mzamiru Yasini.
Yani Kagoma na Khalid Aucho.
Wewe unasemaje?
Wewe unaenda na nani?
Msimkosee heshima Halid bwana.
Wewe unaenda na nani hapa?
Naenda na Halid.
Kwa nini?
Naenda na Halid. Labda tu, labda
Dr. Khalid Aucho na Yusufu Kagoma shaka.
naenda na Halid kwenye tactical discipline.
Dunia inakutazama Zuberi.
Labda sio kutazama tu.
Ndio.
Tuzungumze tunatazama nini kwa mchezaji. Hatutazami kwa mchezaji. Kila kitu. Unaangalia tactical discipline ni kitu gani ambacho kitapata utulivu. Shida ya Halid ni full season energy. Huwezi kumpata msimu wote.
Msimu mzima.
Lakini sio uwezo wa kucheza. Hata Young Africans hawajamwacha Halid kwa sababu ya performance. Ni ile full season energy. Tena sio kwa msimu huu tu. Msimu wa jana, msimu wa juzi. Huwezi kumpata fitness yake msimu mzima. Na unapofanya analysis ya mchezaji Ni zaidi tu ubora wake wa kucheza. Unaangalia unamtumiaje kwa faida ya timu kwenye kucheza. Sasa ukisema kwa performance Khalid hajawahi kuwa na shida.
Okay.
Ni ile full season energy ndio inaleta tabu. Kwa nini? Sasa hivi unaweza ukaja ukawa na hofu labda cutting edge ndio pengine inazalisha majeraha kwake. Sasa timu kama Yanga au Simba mahitaji yake ni full season energy. Sio kucheza. Kucheza akienda pale atacheza tu, hana shida.
Ila Zuberi.
Kwa iko hivyo. Mimi nadhani iko hivyo.
Hivi ngoja nimuulize teacher yeye mtazamo wake ukoje.
Kwa wewe
Naam.
Wewe yani kwa mfano umewekewa hapa Khalidi, hapa umewekewa Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Tafadhali. Mimi ninaenda na Khalidi.
Khalidi.
Khalidi hatusemi kwamba hana mchango.
Yes.
Tunasema kwamba anakosekana uwanjani kwa sababu ya majeraha ya mara kwa mara, lakini in terms of talent nahodha national team the Cranes kule Uganda.
Kwa mara
Uganda.
Yes, na nikwambie moja ya taifa kwanza ukichukulia East Africa hii ile kongwe ya Kenya, Uganda na Tanzania, takwimu zinaonyesha Uganda wana vipaji zaidi kuliko
Ndio, ndio.
kuliko sisi.
mataifa haya mawili.
Na uwekezaji wa mifumo ya mpira.
Yes. Sasa huko tunakuja kwenye development. Una develop nini? Sasa kama kwa majabali waliopo pale Uganda, yeye anakuwa nahodha kwa miaka mingi. Mimi Aucho ninamfahamu anacheza Gor Mahia miaka labda 10 iliyopita, 2015 anakuja
Ndio.
Khalid.
hapa na nani na wale Gor Mahia kwenye michuano.
Yeah.
Aucho ni mchezaji mkubwa. Yaani mchezaji mkubwa ile unatakiwa utambue. Huwezi kwenda kumfanisha na Kagoma ukasema top talent zaidi ni Kagoma. Hapana. Kagoma mdogo wetu, hatutaki kusimama kwenye uzalendo, tunatakiwa tusimame kwenye ukweli.
Akaze buti tu.
Aucho ni mtu wa level ya juu sana.
Ndio. Sawa, Aucho ni mchezaji wa level ya juu.
Level ya juu.
Shukran sana kwenye YouTube channel yetu pale, wadau ni wengi sana. Wao wanasema nini? Andrick Dismas kaka hapo studio napata vizuri sana nikiwa Mwenge hapa pale Msimbazi. Wamemsambaratisha nani? Sawa, baki na sisi. Chris Msaki du chuma cha Mjerumani na kufuatilia vizuri sana na crew hapo, haina kupepesa. Shukrani sana kaka, nimekuona. Anasema yuko sambamba na sisi, Soa yupo Simba na yeye ana mapenzi na Yanga. Je, ikitokea kakosa goli au kajifunga, unadhani nini kitatokea kwa Soa? Unasikia hiyo swali hilo? Sawa. Abduli Athumani nimekuona wa Mbezi Malamba Mawili. Yeye ameandika ujumbe anasema tuko pamoja sana bega kwa bega hadi mwisho wa kipindi. Asante sana. Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro, yeye ameandika ujumbe anasema anatufuatilia vizuri sana kwa hivi sasa. Andre Jafet na wengine, Peter Magina, asante pia. Zawadi Gadi, Hussein Waziri, yeye anasema tupata live kutoka Mwanza. Safi kabisa. Wewe unasemaje? Yusuf Kagoma huyu hapa na Khalid Aucho huyu hapa. Unaondoka na nani? Yes.
Wa sasa hivi Yusuf Kagoma.
Dr. Khalid Aucho huyu hapa na Yusuf Kagoma huyu hapa.
Wa sasa hivi Aucho huyu wa sasa hivi.
Unaondoka na nani? Aucho huyu sasa hivi unaondoka na nani hapa?
Mimi naondoka na Kagoma.
Si viungo tu wakabaji?
Mimi naondoka na Kagoma wa sasa.
Sawa, hakuna shida, wewe si mzalendo.
Sio swala la uzalendo.
Ila
Kwa sababu atanipa hiyo full ambayo walikuwa wanaizungumzia. Unaweza kumpata huyo mchezaji na akaweza kutumikia kwa muda mrefu.
lakini ubora
Sasa hii tripu moja garage, tripu moja shamba? Hapana.
una cancel. Bwana beki
Tatizo la Khalid ni gari la mkaa. Ndio hilo tu.
okay.
Unakubali hapo tuko pamoja.
Gari la mkaa. Ndio nataka kusema sasa hivi. Kwa sababu shida yake ni kuwa gari ya mkaa.
Kwa nini unanitafsiri ama na wewe unaunga mkono?
Au